Jiji liko salama salmini. Ukitembea huko mtaani uko shwari kabisa, hatuna challenge yote ya kihalifu ambayo imetokea, na nimepitia pale majumuisho ambayo yanaendelea kupokea matokeo ya Mheshimiwa Rais au wagombea wa nafasi ya urais pale Mwalimu Nyerere International Convention Center.
Kamera ya kamera.
Hali ni shwari na matokeo yanaendelea kutangazwa. Nafikiria hapa Ilala napo nimeambiwa wako kwenye hatua za mwisho kabisa kuanza kutoa matangazo yao haya. Kwa hiyo tuseme tu kwamba hali iko shwari na majukumu mengine yanaendelea kawaida.
Na unatoa labda wito gani sasa kwa Watanzania wakati tunaendelea kusubiri?
Wito ninaotoa ni watu kuendelea kusubiri, endelea kusubiri kwa sababu matokeo yanakuja baada ya kukamilisha kazi ya kuhesabu. Huwezi kutoa matokeo alafu karudi kuendelea kuhesabu. Kwa hiyo wavumilie ili kazi ikamilike katika ukamilifu wake, alafu baadaye yatolewe kwa umma. Lakini kuna watu ambao wanafikia mahali wanatangaza mambo ya sijui wataingia barabarani watafanya nini. Watanzania wapuuze hilo, halina afya. Tulikwenda kufanya uchaguzi ili kushindanisha wagombea kwa sera na namna walivyoziuza. Matokeo ya nani ameshinda ni maamuzi ya wananchi kupitia sanduku la kura na sio vinginevyo.
Ni onyo gani sasa unatoa kwa wale ambao watakiuka taratibu za sheria na hatimaye kutaka kufanya mambo ndivyo sivyo?
Kipindi cha kampeni kimeisha, tuko kazini. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atafikia mahali akaamua kusema aingie barabarani atakutana nasi barabarani. Ndio maana tunaendelea kuangalia hali ya jiji ilivyo kwa walio wengi wanaochukia vurugu, wanaochukia fujo wanaendelea kubaki salama. Ni kazi yetu kuhakikishia masuala ya ulinzi na usalama wa Tanzania wote.